Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Nia Media, ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kila kona ya pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka bungeni huko jijini Dodoma, taarifa ambayo inasema kwamba Waziri Jenista Mhagama asoma hotuba bungeni na kusema kwamba ripoti zinaonyesha kwamba nchi ya Tanzania inafanya vizuri katika kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi hapa nchini. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Taarifa kamili inasema kwamba Waziri Jenista Mhagama amesoma hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora mwaka wa fedha 2022 hadi 2023 bungeni huko jijini Dodoma leo hii, ambapo amesema kwamba matokeo ya tafiti zilizofanywa na taasisi mbalimbali za kitaifa, kikanda na kimataifa kuhusiana na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na rushwa zimedhihirisha kuwa Tanzania inafanya vizuri katika kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi hapa nchini. Aidha, taarifa zaidi zinaendelea kusema kwamba taarifa ya shirika la Transparency International ya mwaka 2021 iliyotoka Februari mwaka 2022 kupitia kiashiria cha Corruption Perception Index inaonyesha kwamba Tanzania imeendelea kufanya vizuri kwa kupata alama 39 na kushika nafasi ya 87 kati ya nchi 180 duniani, ikiwa imepanda kwa nafasi 7 ikilinganishwa na alama 38 katika nafasi ya 94 ya mwaka 2020. Kwa mafanikio haya, Tanzania imeshika nafasi ya pili kwa nchi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki katika kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi hapa nchini. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media, lakini tunakuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.